Hoja yetu ya leo, anza kuyapangilia maisha yako, weka mpango. Hapa tutasafiri siku kadhaa kwa sababu pana vingi vya kujifunza. Anza kuyapangilia maisha yako, weka mpango, weka mpango, weka mpango. Maisha bila mpango ni kushindwa. Lazima uyapangilie vizuri. Nini maana ya kuweka mpango? Kuweka mpango wa maisha ni kuyaangalia namna utakavyotembea hatua zako siku zijazo. Yaani unaangalia, nitatembeaje kesho? Nitatembeaje kesho kutwa? Bwana asifiwe. Upangilie vizuri. Twende taratibu. Mithali sura ya 4 aya 25 na 26. Utanisaidia kusoma yale maneno ya njano kwa sauti. Mithali sura ya 4 aya 25 na 26. Anasema, macho yako yatazame mbele, uone kule mbele. Anasema na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Maana yake uwe mtu wa kuyaangalia mambo ya mbele yako. Kwa nini tunaiogopa kesho? Kwa sababu hatuiangalii leo. Mwenye haki, mwenye bidii anaucheka wakati ujao. Tangu lini uliwahi kuona mchwa wanaandamana wana njaa? Ni kwa sababu wakati wa hali wao wameshajiwekea chakula. Tumeacha zile tamaduni za zamani za wazee wa Kimbulu kuwa na ghala tatu za chakula. Ghala inayoliwa mwaka huu ni mahindi yaliyovunwa mwaka juzi. Lakini sisi tukipata tunakula vyote, hatuuangalii wakati ujao. Ulipita mwaka ambao Kiteto walivuna mahindi mengi sana, lakini baada ya miezi michache walikuwa wanachukua mahindi kidogo, wanachanganya na pumba, wanasaga wapate unga. Alafu mtu huyo huyo anayehangaika hivyo anaenda kuulizwa, ulivuna gunia ngapi? Anasema gunia 150. Alipokuja mteja akauza zote. Alipopata ile pesa, uliza alipeleka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Usipotazama mbele mbele na kuinua kope zako ukatazama sawa sawa, mahangaiko yako karibu kuja. Anasema tusome wote kwa sauti, ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Unaposawazisha pito, maana yake umetangulia, ili mguu uje ukanyage mahali pazuri. Wale walioenda shule enzi za umande walikuwa na fimbo, anaenda anapiga ili akipita asiloane, ili wafundisha kujiandaa kwa ajili ya baadaye. Sisi leo kwa kuwa hakuna umande tunasahau kupanga maisha ya baadaye. Kaangalie ndoa za kwetu za sasa, tukioana leo honeymoon tunaenda kufanya nini? Kula, kunywa. Wakati wengine honeymoon yao ni kuandika safari yetu itakuwaje. Sisi tunaangalia tu hoteli nzuri, fanya hivi. Mwingine anasema lini tutajenga nyumba yetu? Lini tutafanya hiki? Lini tutafanya hiki? Wanawekeza kuiangalia baadaye. Watoto wetu watakuwa wangapi? Watasoma shule za hadhi gani? Tutawalipiaje ada? Kwa nini Januari inatusumbua? Sio kwamba Septemba hakukuwa na daftari, zilikuwepo, ila ukuwa unaangalia kwamba Januari utahitaji daftari. Ungenunua tangu Septemba wala usingehangaika. Muda wa kununua daftari za Januari mwaka ujao ni sasa. Unasubiri mambo yamepamba moto. Yaani hao watu wakishaona tu wanapandisha bei. Si juzi zilikuwa chini, ulikuwa wapi?
Wakuu wa shule wanasumbua kudai ada kila saa simu. Lipa mapema, anza sasa hivi. Ada yako ya mwakani jiwekezee sasa. Mimi nimeenda nimewaambia benki, hela yangu ikiingia, kateni kwanza kiasi fulani, wekeni kwenye akaunti ya mtoto ya ada. Januari wakati watu wanahangaika, mimi nasema ngoja tu nikatoe, naenda nalipa yote, natulia nyumbani. Wewe unasafiri bila mpango. Maisha tu kiholela holela. Siku hizi hatuna vile vibubu vile vya kuweka hela tena. Tunatumia zote ziishe. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya ya 40. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya ya 40. Anasema lakini mambo yote na yatendeke, tusome, kwa uzuri na kwa utaratibu. Chochote unachotenda kipangilie vizuri, kiwekee utaratibu. Hata tukija hapa sijajiandaa ibada, ndio nawaambia hivi ni mstari gani ule? Ni mstari gani ule jamani? Ah, ni Wakorintho. Mtajifunza kweli? Ibada isipopangiliwa, haina mpango. Ah, mmeingia, haya, pokeeni baraka za Bwana. Ah, samahani nimesahau, hatujatoa sadaka, njooni mtoe sadaka. Mpango, kupanga maisha ndio kunaleta furaha ya maisha. Mtu anayeamka ameipangilia siku yake anaga shida, anatembea tu vizuri. Utachukuliwa tu na mtu yoyote, twende huku, muda wake ameubudget, ameweka vitu vyake vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi kuwa mtu wa kuyumbishwa tu ovyo. Kwa nini tupange? Kwa sababu Mungu mwenyewe anapanga, anaiangalia baadaye. Hajaumba tu ulimwengu holela, ameuwekea mipangilio, mifumo. Angalia, kuna vitu kanuni yake kila siku tunaviona vinatoka juu vinaenda chini, hatujawahi kuona vikigeuka vikienda upande mwingine. Ameviwekea kanuni na taratibu ili mbegu yote fukua iweke, baada ya siku kadhaa ndio inatoka. Ikishatoka ondoa magugu ili ipate kunawili vizuri. Ni kanuni za maisha kutembea kwenye mpango. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haya, Yeremia 29, umuone Mungu anavyowaza mbele. 29:11. Tutasoma yale maneno ya njano. Nasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yaani Mungu amekaa anatuambia kwamba nayajua mawazo ninayoyawazia. Maana yake anatazama mbele yetu, anatuwazia mbele yetu. Kama yeye anatuwazia hivi, sisi tunafanya nini? Lazima tutafute kuwaza sawa na anavyowaza. Bwana asifiwe. Tutafute kukaa katika mpango wa Kristo. Jina la Bwana lihimidiwe. Angalia kituko kifuatacho. Ukiangalia tu kwa makini, hakina sauti yoyote, sauti yake ni mziki tu. Alafu tutatafakari pamoja. Tutatafakari pamoja. Waangalie tu hao wamama wanafanya biashara yao. Mmoja anauza mayai 140, mwingine 150. Huyu ameona yule ana bei kubwa, akaona ashushe bei kidogo, anafikiri kichwani ili apate wateja. Na huyu mwingine hakupanga, ameangalia tu mwenzake alifanya nini, na yeye akakurupuka akashusha, akapeleka kwenye shilingi 100 kutoka 150. Na huyu alipoangalia, kwa sababu anatafuta faida, akaona ngoja ninunue ya jirani. Akanunua ya jirani. Aliponunua ya jirani akahamishia kwenye shelf lake la kuuzia. Alafu kwa kuwa alipanga, akaenda akatoa bei kubwa zaidi, alafu akaibandika. Kwa hiyo atapata faida kubwa kuliko ambayo amenunulia. Wewe unakwenda tu bila mpango, utaishia kushangaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Vitu vingi kwenye maisha tunavipoteza kwa sababu hakuna mpango wowote tulionao. Tunaenda tu ili mradi tumeenda. Matokeo yake tunapata hasara za ajabu kwenye maisha.
Jina la Bwana lihimidiwe. Lazima uweke mpango. Lazima uweke mpango. Uwe mtu wa kufikiri vizuri, kuona kope zako zitazame sawa sawa. Ninarudia tena ili upate kunielewa ninachotaka uelewe. Tafakari tu vizuri, ungekuwa ni wewe. Jifikiri tu vizuri uko ndani. Alafu angalia mambo mangapi umeyapoteza kwa sababu tu ya kutopangilia vitu vyako. Hukuviwekea mpango. Unaenda tu kwa sababu umeangalia mambo yalivyo. Alafu wenzako wanakuja kutengeneza faida kubwa sana kwa sababu wewe maisha yako hujayapangilia. Naona ni vyema ayanunue na yahamishia kwenye biashara yake na maisha yanaendelea. Angalia hiyo faida atakayoipata hapo, sio ya kawaida, mara tatu zaidi ya ulichomuuzia. Na wako watu wanatengeneza faida hivi kwa sababu hatuna mpango. Wanatutumia sisi wenyewe. Wanatengeneza faida za maisha kutoka kwetu, kwenye nguvu yetu, kwa sababu hatuna mpangilio wa maisha. Tunakwenda tu. Laiti ungekuwa unapanga mambo, usingekuwa hapo ulipo sasa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Namna gani ya kupanga maisha? Namna gani ya kupanga maisha? Hapa tutakuwa na hoja ndefu sana za kuzungumza. Ibadani hapa nitazungumza moja, nyingine tutakuwa tukiendelea kadri tunavyoendelea na semina. Namna gani ya kupanga maisha? Namna gani ya kupanga maisha? Namna ya kwanza, muombe Mungu akufanikishe na kukupa mawazo mazuri katika kupanga. Kwa akili yako mwenyewe hutaweza. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuweka mpango wa maisha yako ni kusogea mbele za Mungu, kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie hekima na mawazo yaliyo bora ndani yangu ili niweze kuyakabili haya maisha. Wale tuliotembea pamoja tukisafiri kuziangalia habari za Nehemia, unakutana na habari hizi. Anasema hivi katika Nehemia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 9, kama tulivyokuwa tumesoma. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijilia, yeye na watu wengi waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Angalia aya ya 11, maombi ya Yeremia baada ya kusikia hali mbaya ya maisha ikoje, anapoweka mpango. Aya ya 11 anasema, E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako. Alafu anasema, na kuomba sasa, tusome wote, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe. Amejua hali ya maisha ni mbaya. Ombi lake la kwanza, unifanikishe mimi mtumishi wako. Peke yangu sitaweza. Nisaidie kujenga mawazo, nisaidie kujenga fikra ndani yangu itakayonivusha kwenda ng'ambo nyingine. Sisi tunaomba vitu, hatuombi Mungu atusaidie kuwa na akili njema, kuwa na mawazo mema. Hata tukivipata tunaishia kuvipoteza tena, vinapotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuwa makini sana na maombi unaomba. Kabla hujaweka mipango, mwambie Mungu, nisaidie, akili yangu na mawazo yangu yapatane na ya kwako, ili niweze kuwaza yaliyo mema. Kwa nini anaomba hivi? Mambo aliyoambiwa, kubomolewa kwa ukuta, kuchomwa moto kwa malango, dhiki ya watu na mashutumu ya watu, vyote vilikuwa nje ya uwezo wake.
Hajawahi kujenga, atafanyaje ili ajenge? Unajengaje na watu wenye dhiki? Na ndivyo tulivyozungukwa. Tumezungukwa na matatizo mengi kuliko unavyofikiri. Lakini katika hayo yote Mungu hutoa hekima. Jina la Bwana lihimidiwe. Yakobo sura ya kwanza aya ya 5. Yakobo sura ya kwanza aya ya 5, aya ya 6, aya ya 7. Yakobo sura ya kwanza aya ya 5, ya 6 na ya 7. Taniwia radhi pale juu imeandikwa Nehemia, lakini ni Yakobo sura ya kwanza aya ya 5. Anasema hivi, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mtu ameona hapa, mbona sina akili ya kutosha, aombe kwa Mungu. Hapa sina hekima, nafanyeje, nafanyeje nitoke? Jibu hili hapa, omba Mungu akupe hekima. Bwana asifiwe. Na yeye hata kukemea atakupa hekima, hata kuacha mtupu atakupa hekima. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Anasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya mashaka. Tuinuke kwa imani. Mungu, mambo mengi yamekwama huku nyuma, ninaomba nisaidie hekima, natokaje? Maisha yangu yamekuwa ni ya mahangaiko, kula kwangu kwa shida, kuvaa kwa shida, tunagombana hapa nyumbani, watoto wana hali hii, naomba hekima unisaidie. Wangapi wamewahi kusoma kitabu kinaitwa Gifted Hands? Gifted Hands, mikono yenye baraka. Kimeandikwa na Ben Carson, daktari bingwa wa ubongo duniani, na aliwahi kuwa mgombea wa urais wa Marekani, daktari mtu mweusi. Beni alikuwa anafeli sana alipokuwa shuleni. Mama hajaenda shule yoyote, hajui kusoma, hajui kuandika. Anaumia kuona watoto anawapeleka shule wanafeli, lakini anawasaidiaje na yeye hajui kusoma, hajui kuandika? Akaenda mbele za Bwana akamuomba Mungu, Mungu, naomba nisaidie hekima. Ndipo alipofika nyumbani anaanza kupata mawazo, simamisha vipindi vya TV kwa watoto wasiangalie tena isipokuwa masaa fulani Jumamosi. Anawaambia kuanzia leo hamtatazama TV isipokuwa muda fulani, na ikiwa mmetimiza majukumu 1, 2, 3. Wewe utashika kazi ya kudeki, wewe utashika kazi ya kuosha vyombo, na kila siku fulani mtaenda maktaba, utasoma hadithi yoyote au kitabu chochote ambacho umekipenda na taarifa yake uniletee niikague. Mama anayesaisha hajui kusoma, hajui kuandika. Kwa hiyo akipata zile taarifa anaenda kwa jirani, nisaidie kucheki wamefanya sawa. Ghafla anashangaa mwalimu anampigia simu, Beni amebadilika darasani, anapata maksi nzuri. Mwisho wa siku mtoto amekuwa daktari bingwa wa ubongo duniani, kutoka kwenye mikono ya mama asiyeingia darasani. Haijalishi mambo gani yanakuzunguka, lakini Mungu anayo hekima ya kukuvusha ikiwa utaomba. Nisaidie kuweka mpango wa kuponya na kuokoa ndoa yangu, kuponya na kuokoa familia yangu. Utaona Mungu akikusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende tuangalie mfano wa mwisho. Ni mrefu kidogo, nivumilie. Nyakati wa pili sura 20 aya ya kwanza hadi 25. Nyakati wa pili sura ya 20 aya ya kwanza hadi 25. Mzee Manyika na Mzee Chinguku watafurahia mfano huu kwa sababu ni vita, ni jeshi. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema ikawa baadaye Wana wa Moabu na wana wa Amoni, na pamoja nao baadhi ya Wameuni, wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Mataifa haya matatu yanataka kupiga mtu mmoja. Wamejipanga, wamekuja. Biblia inasema hivi, wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo En-Gedi. Wapasha habari siku zote wapo, messengers wa mfalme, na ndicho kilichompa ushindi Mkwawa juu ya Wajerumani. Mjerumani alimuunderestimate Mkwawa, akajua hana ujuzi wowote wa vita. Kumbe tayari Waarabu walikuwa wanafanya biashara na Mkwawa, wamemfundisha mbinu za vita, wamempa na bunduki. Kwa hiyo yeye aliweka mbali wajumbe wa kuleta habari. Wajerumani walipofika kituo kinaitwa Lugalo, wajumbe wakawaona, wana mbio, wakakimbia mpaka Kalenga, kuna watu wanatujia. Mheshimiwa akasema, sawa, tangulieni askari mkaweke kituo pale. Kwa kuwa wao wamekuja, wanajua hatuna mipango, wakashangaa tu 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 tu, wote chini eneo moja. Walirudi kwenda kukaa vikao. Ni binadamu gani huko aliyetenda tendo hili? Kumbe ni mipango tu. Sasa na Yehoshafati naye anao watu mipakani, wanaleta habari, kuna watu wanakuja, wanakujia wakupiga vita. Biblia inasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda wote. Angekuwa jeshini wangemterminate. Sio kanuni ya kijeshi kuita watu wafunge wakati vita imetangazwa. Kanuni ya kijeshi vita ikitangazwa ni hii hapa. Vita yote unayoona inapigana huko, kuna watu wanaitwa war planners, wapanga vita. Hawa ndio wanaoamua askari wapite wapi. Kwa hiyo ilikuwa mfalme sio aitishe maombi, aitishe wapanga vita haraka, wakae mezani, waanze kuangalia adui yuko wapi, tukipita huku tunapigwa kiasi gani, tukipita huku tunapiga kiasi gani, wapi pana possibility ya kushinda. Lakini yeye yuko bize, fungeni na kuomba. Kwa nini ametangulia na mfungo na maombi? Kwa sababu anajua mpangaji mzuri wa vita ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanuni ya askari ni hii. Hawa ndio wanaosababisha ushindi. Wakifeli hawa, wale walioko kwenye field wanafeli. Hawa ndio wanaamua ushindi wa vita uweje. Kazi yao ni kutoa maelekezo kwa viongozi wa vikosi. Nendeni huku, nendeni huku, nendeni huku, hapo msikanyage, hapo msikanyage. Bwana asifiwe. Yeye Yehoshafati anasema njooni Yuda wote tufunge na kuomba. Anatafuta nini? Twende tumfuatilie taratibu. Biblia inasema Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Tanzania hii korona inapiga, tuombe. Watu, huyu rais naye mfalme katangaza, watu wamekuja ta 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 ta. Tungekuwa sisi sasa ndio mama kasema hivyo, wewe unataka tufe njaa, yani tupigwe risasi na njaa tunayo tena. Yuda wameitikia, wameenda. Angalia, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Zamani ilikuwa hamruhusiwi hata kuingia pale ndani. Makuhani ndio wanakaa hapo. Kuhani aliyeteuliwa kama Zakaria ndio anapanda huku. Makuhani wengine wote wanabaki hapo, watu wanakuwa nje. Anayeingia patakatifu pa patakatifu ni mmoja tu, na alikuwa anafungwa kengele na kamba miguuni. Kama anaendelea kufukiza uvumba na kengele inalia, tunajua yuko hai. Kama utukufu wa Bwana wa madhabahu umemuua kwa sababu ya dhambi na uovu aliokuwa nao, hatutasikia tena kengele. Kwa hiyo tunavuta kamba yetu, kwa sababu huku haingii mtu ovyo, anaweza kudondoka na yeye. Kwa hiyo wanavuta tu kamba, wanamtoa basi.
Kwa hiyo walisimama mbele ya ua mpya, wamesimama huko wanaomba. Angalia maombi yake. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mikononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Hii ndiyo sababu alimfuata Mungu. Mikononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Tena si wewe utawalaye falme zote na mataifa. Alijua hapa sitafanikiwa bila kumfuata yeye atawalaye hata haya mataifa matatu yanayonijia. Lazima nimfuate. Anayeyaona maisha yako kikamilifu ni Mungu. Kanuni ya kwanza kwenye maisha, kabla hujaweka mpango uwe wa biashara wowote ule, kwanza yeye anza naye. Jina la Bwana lihimidiwe. Anaongeza sala yake, anasema, si wewe Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wakakujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Hakuwa na mashaka juu ya usikivu wa Mungu kwenye maombi yake. Sisi tunajiuliza, hivi amenisikia? Yeye anao uhakika kwamba Mungu atamsikia na kumuokoa. Anasema, na sasa tazama, wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima Seiri, ambao hawakuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakitujia kututupa toka milki yako ulioturithisha. Alafu anasema, e Mungu wetu, je, hutawahukumu? Naomba nisaidie kujua, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Tunakuangalia wewe Bwana, utusaidie, kwa sababu sisi hatuna uwezo na uwezo unatoka kwako. Utujalie tupate uwezo ili tuweze kushinda. Jina la Bwana lihimidiwe. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. Majibu ya maombi yanakuja. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi. Mtu wa mipango mizuri anaanza kutoa mpango wa vita. Anasema, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Maana yake anawapa war plan. Hampaswi nyinyi kwenda. Kama wale planners wa vita wanavyokaa ndani wanapiga kule call, msiende upande huu, msiende degree hizi, msiende degree hizi. Na yeye Mungu anasema hii siyo yenu, ni ya kwangu. Maana yake angeenda mwenyewe angefanya kosa. Bwana asifiwe. Kuna mambo Mungu ana majibu mazuri ya wewe kuyaendea. Angalia anavyowaambia, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kuwapandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde. Hii penye mwisho wa bonde. Wale wanaojua kanuni ya GPS jeshini, Mungu anakupa mpaka GPS wapi utakapopata faida. Anakupa location. Anawapa mpango mzuri wa vita. Nyinyi sikilizeni, tulieni, wanakuja wanapanda, lakini nyinyi GPS yenu mtawapata penye mwisho wa bonde. Wewe unahangaika kutafuta GPS ya maisha, wapi uloketi maisha yako? Anayo mwenyewe. Kaa chini muulize. Anasema mbele ya jangwa la Yerueli, alafu anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Taarifa zote walizohitaji kwa ajili ya vita mfalme amezipata. Bwana asifiwe. Zote zote amezipata, mpango wote wa vita. Angalia kichwa cha Yehoshafati kilivyo kizuri. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, Wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakamsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Kohathi na wa wana wa Kohari wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Aya 20, wakaamka asubuhi na mapema, wakasema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati alisimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Biblia inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Sio kanuni ya jeshi kuja kuchukua kwaya itangulie mbele kulitanguliza jeshi. Mbele wanatanguliaga watu wenye msuli ili watishie adui aone kwamba hawa wamejipanga. Leo hii praise team inatoka, unaweza yote. Kwa nini? Amepewa mpango wa amani, kaambiwa tulia, vita sio yako, kama ni ya Mungu kanuni ni kumsifu. Tanguliza waimbaji wamsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Jina la Bwana lihimidiwe. Angalia kitu cha ajabu. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni. Nani anapigana? Mungu mwenyewe. Akaweka waviziao juu ya Waamoni na Wamoabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bado sisi hatujafika, tunaenda tu tunamsifu Mungu. Kule wao wanatandikana wenyewe. Biblia inasema hivi, kwani Waamoni na Wamoabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzio. Hey, naomba nikueleze vizuri. Simama mwinjilisti Msele. Mama simama. Yaani mimi na Msele tumejipanga, tunaenda kumpiga mama. Wakati tunaenda, Mungu anageuza akili zetu. Mimi naanza kumuona Msele ndio Mama Ilumbo. Kwa hiyo nachukua panga napiga. Mama Ilumbo katulia kwa amani. Msele ananiona mimi Mama Ilumbo. Tunatandikana wenyewe mpaka tunauana. Mama watu katulia kwa amani. Kaeni. Bwana asifiwe. Ndio mpango wa Mungu kutuokoa kwenye maisha. Kuna namna zake. Shida yetu ni kwamba tunataka tutumie tu akili zetu wenyewe. Anza kwanza kumwambia Mungu, maisha yangu yametibuka, kuna hiki na hiki hakijakaa sawa, naomba mwelekeo. Utashangaa atakachokujulisha. Biblia inasema wakainukiana, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe. Maana yake wao ndio walikuwa wanaonana Waisraeli, wanaanza kupigana wenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Napenda haya inayofuata. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Walipofika kwenye GPS waliopewa, wanakuta ni maiti zimelala. Unashika kwanza, unakaa hapo zilili hapo, nasema we Yesu, wewe umenivusha na hapa, we ni mkuu kabisa. Bwana asifiwe. Kuna mambo sio vita yako, ni ya Mungu. Ni kwamba ukwenda kumshirikisha, umeingia gharama kubwa ya kupambana. Angalia mambo ya ajabu. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari na za thamani walivyojivulia zaidi kuliko walivyoweza kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Sasa nikuulize swali, kama ungeenda kwa akili yako, mtu ambaye amebeba mali ambazo nyinyi taifa zima mnaziokota na kuzikusanya siku tatu na hamjamaliza, utamshinda? Maana yake aliipanga vita yake sana. Alikuwa na uwezo wa kukupiga miezi mingi hata kama wewe umejipanga, kwa sababu alibeba vitu vya kutosha. Fikiri taifa zima linaenda linaokota mabaki ya vitu. Biblia inasema kuliko walivyoweza kuchukua, siku tatu wanaokota. Kuna namna fulani adui amejipanga. Ukienda kwa akili yako bila kumwomba Mungu akusaidie, utarudi unalia.
Mwambie Mungu nisaidie. Sifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Baadaye tutaendelea na hoja nyingine. Ni